Mwandagasia,
Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
wewe bwana ni mkorofi sana wewe bwana.
Kwa nini bwana?
Wewe unaniuliza mimi maswali sasa, wana IBM na wana MBM wao ndo wataamua wenyewe, kwa sababu maswali mimi ya kuniuliza Suleiman alikuwa na wake 1000 alafu amezaa watoto wanne. Hebu hayo naomba tuyaache kwanza, twende kwanza Urusi kwanza.
Hayo Suleiman tuweke pembeni kwanza.
Ehe,
Tutadiscuss mwezi wa 12.
ndiyo.
Kipindi nasherehekea Krismasi.
Eh,
Jaalia akitupa zake jaala, basi tutakuja kuzungumza, ama Jaalia akitupa zake hidaya na fanaka, tutakuja tuzungumze Mwakilembe.
yes. Ehe, yeah.
Mimi Mwakilembe, kuna bwana mmoja akaniambia, bwana wewe, kwa nini unamshabikia mvamiaji,
Eh, ehe, ehe,
muuaji, unafurahi watu kuuawa?
eh, ehe,
Hakuna mtu anayefurahi watu kuuawa, lakini mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mtamu, si ndio?
ehe, eh, ndiyo.
Nauliza Mwakilembe, mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mtamu?
Eh, ni mchungu sana.
Ni mchungu sana. Kwa hiyo ni wazi kwamba kipindi watu wetu wanakufa kule Australia, Aboriginal,
Eh, ehe, ndiyo.
nani ambaye alisimama na Aboriginal kwa upande wa wazungu?
Hakuna.
Kipindi watu wetu wako utumwani miaka zaidi ya 450 Marekani, nani ambaye alisimama na watumwa kule nchini Marekani?
Mhm. Hakuna.
Kipindi Afrika inatawaliwa kwa miaka zaidi ya 500, nani alisimama na Waafrika hapa Afrika ama duniani?
Mhm. Hakuna.
Kipindi watu wetu wanauawa Kongo, wanakatwa mikono, vichwa, miguu, wanateswa, nani alisimama kuwatetea watu weusi hapo Kongo kipindi cha Leopard?
Eh, ehe, ehe, ndiyo.
Kipindi genocide ama mauaji ya kimbari Rwanda 94, wanauana mpaka makanisani, mpaka misikitini, mpaka chooni.
Mm. Mhm. Eh, ehe,
Kwa siku 100 watu 800,000 walikufa.
yes.
Nani ambaye alisimama Umoja wa Kimataifa ama Ufaransa ama Uingereza ama Marekani kwenda Rwanda kusimamisha mauaji?
Mhm.
Nani?
Hakuna.
Sasa kipindi watu wetu wanauawa huko sehemu tofauti tofauti huko na Christopher Columbus, ndio Bartolomeo Diaz miaka hiyo, Vasco da Gama, Francis Drake, John Hawkins, nani ambaye alisimama na watu wetu?
Mm. Mm. Mhm. Hakuna.
Sasa kama hakuna Mwakilembe, inakuwaje kuna Waafrika wenzetu hapa wanaona labda Urusi kuvamia Ukraine kwa basi Urusi anawaonea Ukraine?
Mm.
Nani alisimama na Muammar Colonel Gaddafi Afrika?
Hamna.
Hakuna.
Eh.
Nani alisimama na Patrice Emery Lumumba Kongo?
Hapana.
Hakuna aliyesimama naye. Nani alisimama na Sylvanus Olympio ama David Dacko?
Eh.
Nani alisimama na Haile Selassie mpaka akauawa akazikwa chooni?
Hakuna.
Nani aliyeandaa mauaji ya viongozi wetu Afrika nzima? Ni nani?
Mhm.
Sasa wao, huyu mtu anayekwambia oh, nyie nashabikia mauaji, Urusi ni mvamiaji tu, kwani Afrika imevamiwa mara ngapi?
Mara nyingi sana.
Nani alisimamia kampeni? Nani alisimamia kampeni ya mauaji wapi kipindi cha kumuondoa Hussein Morsi nchini Misri mwaka 2005?
Eh.
Nani alifadhili ya maandamano?
Marekani.
Nani alifadhili maandamano Libya?
Marekani.
Nani alifadhili mchakato mzima wa kumuondoa mzalendo wetu wa Afrika Patrice Emery Lumumba?
Ni Marekani, CIA.
Nani alifadhili vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini Angola kutoka 75 mpaka mwaka 2002, wakampa msaada Savimbi, vita vikawa watu zaidi ya 300,000?
Marekani.
Nani ambaye alifumbia macho apartheid policy Afrika Kusini? Sababu Afrika Kusini Mwakilembe, apartheid policy, nani alikuwa mfadhili mkubwa wa apartheid policy mpaka Waafrika wetu, Waafrika weusi wakapoteza sehemu kubwa ya ardhi yao kama sio Marekani mwenyewe?
Mhm. Marekani huyo.
Nani alifumbia macho mauaji ya Saddam Hussein Mashariki ya Kati?
Marekani.
Sasa mtu anapokuja kwamba oh, nyie wakina Mwakilembe na Mwandagasha, mbona mnashabikia Urusi kuvamia Ukraine? Hamwe mnashabikia mauaji, mnashabikia vita. Kwani nasema mkuki kwa nguruwe kwa binadamu ni mtamu?
Eh. Eh. Na ndio pale sasa tunapofika pa kusema kama mazungumzo yameshindikana na wao wameona njia bora ni ya kunyukana.
Ndio, ndio.
Mwanzo wakati vita vinaanza, kuna kauli yako ile ya acha manyang'au wauane.
Acha manyang'ao malizana
Sisi tuseme nini kama wameshindwa kukaa mezani eh? Mambo yanaeleweka kabisa.
na Mwakilembe.
Hii haki ni haki ya Urusi, Lakini mataifa ya Ulaya pamoja na huyo Marekani ambaye amejipa ukiranja wa dunia, yeye anaamua tu kuwa hapana, mimi wewe endelea kupigana, mimi nitakupa.
Ndio. Ndio.
Na ndio swali nililotaka kukuuliza hapa sasa, Bwana Mwandagasi. Swali nililotaka kukuuliza kuwa kwanza, bajeti ya Urusi ya ulinzi kwa mwaka ni bilioni ngapi?
Urusi kwa sasa hivi hawaweki wazi, lakini mpaka sasa ambayo rafri ipo ya mwaka huu ni bilioni 95
Kwa mwaka, yani kwa mwaka. Bilioni 95 kwa mwaka, si ndio?
kwa mwaka
Na hapa wameingia vitani, sawa?
Na mwaka jana ilikuwa ni bilioni 63, 65.
65.
Ndio.
Basi tuseme, basi tuchukulie hiyo kwa sababu hii 95 imeongezeka kwa sababu ya vita, lakini bajeti yao ya ulinzi kwa mwaka ni bilioni 65. Lakini ndani ya miezi 10 Zelensky amepokea zaidi ya bilioni 200 na bado vita, anaendelea kunyukwa, anaendelea kupigwa, mambo ni mpekeche mpekeche kama unavyoongeaga sasa.
Ndio. Na Mwakilembe, ndani ya miezi 10 hiyo hiyo, ili Ukraine irudi katika hali ya kawaida, itawachukua miaka isiyopungua 30 ya kufanya kazi kama watumwa ndio warudishe.
Ndiyo, ndiyo. Ulikuwa unaongea kuhusiana na itawachukua Ukraine, umesema miaka mingapi?
Itachukua miaka 20 mpaka miaka 100 kujenga ile nchi ambayo sasa hivi wanaiharibu wenyewe, sababu mwanzo kabisa Mwakilembe alisema kwamba Volodymyr Zelensky ameamua kuitoa kafara, amewatoa kafara na nchi yake wenyewe kwa kuwaingiza kwenye mdomo wa mamba, kwa sababu unapoingia vitani na Urusi maana ni kwamba umeamua kuwatoa kafara watu wako wewe mwenyewe.
Ehe, ndiyo. Aha,
Sasa yeye Zelensky ameamua kuwatoa kafara watu wake, na ndio maana wenye akili wanakimbia ile nchi Mwakilembe.
ndiyo.
Ukifuatilia wenye akili wote wameshakimbia ile nchi na ndio maana Mwakilembe kinavyoongea, na kama ukiangalia kwa kiundani zaidi ndani ya Umoja wa Ulaya na baadhi ya mataifa mengine kama Israel.
Ehe.
Israel amesema hivi, amezidiwa na wakimbizi kutoka nchini Ukraine. Kuna wakimbizi wengi sana wako nchini Ukraine Mwakilembe, wako nchini Israel wengi sana.
Mhm.
Kuna wakimbizi wengi sana wa Ukraine wako nchini Poland.
Mm.
Kuna wakimbizi wengi sana wako Ulaya, Lithuania, kote huko, na mataifa yote haya wameshatangaza kwamba wamezidiwa.
Mhm.
Wamezidiwa. Kwa hiyo ni wazi kwamba bado hali ni ngumu na Zelensky ameamua kuweka nchi yake rehani kwa manyang'au, kwa sababu manyang'au ile nchi wameweka rehani ile na ile nchi imegeuzwa kuwa uwanja wa vita, yaani uwanja wa vita kama tulivyozoea, unavyoona labda huko Iraki miaka hiyo, unavyoona huko Syria miaka hiyo, unavyoona yani Ukraine imekuwa ni uwanja wa vita kwa ukanda wa Ulaya.
Mm. Kweli. Mhm.
Na yeye Zelensky huenda kana ajui, lakini Ukraine mpaka sasa imegeuzwa kuwa uwanja wa vita kwa ukanda wa Ulaya.
Eh.
Sasa mtu anayepigana naye sio mtu wa kawaida yule. Jamii wanapigana na Warusi. Warusi sio watu wa kawaida.
Mhm.
Warusi ni watu watata wabishi, sio leo wala jana, ni kizazi kile kile cha Peter the Great. Tangu enzi za Peter the Great mpaka leo watu ni wale wale, watu huwa hawabadiliki. Historia huwa inaandikwa, wanafahamu historia yao vizuri. Kwa hiyo Mwakilembe ni wazi kwamba ameamua kujitoa kafara,
Aha.
na kwa maana hiyo basi ni wazi kwamba kujenga ile nchi tena mpaka ije ikae vizuri, itengamae vizuri, sio leo wala kesho.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo Ukraine yeye itamchukua miaka mingi sana, itamchukua miaka mingi sana kurudisha hali ya kawaida, maana miji mingi imeharibiwa, miji mingi sana imeharibiwa vibaya mno, sio kuharibiwa, imeteketezwa.
Mhm. Ndiyo. Mm. Mm.
Maana tuseme imeharibiwa tunakosea, miji mingi imeteketezwa Mwakilembe.
Yeah.
Ni miji ambayo hawawezi kuishi watu tena kwa sababu imeharibika vibaya.
Ndiyo.
Sasa ukiangalia mji kama Melitopol, Sawa sawa Melitopol, angalia mji wa Soledar huu ambao wamechukua juzi.
Eh. Mm.
Ni mji wa wafu umeharibiwa.
Ndiyo.
Angalia Bakhmut umeharibiwa. Angalia Dnipro umeharibiwa. Angalia Kharkiv ndio ulikuwa mji wa kwanza kuwa chini ya mikono ya Urusi, umeharibiwa. Sasa anajenga lini?
Mhm.
Anajenga lini? Na Urusi ya sasa Mwakilembe sio ile Urusi ya zamani.
Mm.
Hao wanapiga vibaya mno.
Kwa nini?
Wanapiga, yani hao wanapiga, wanaharibu. Yani wanapiga hawaachi kitu.
Eh.
Kwa sababu wao watajenga upya.
Aha.
Anajenga upya na lazima uharibu tu, kwa sababu unapotaka kujenga upya lazima uharibu.
Ndio.
Uharibu lazima, ndio maana anaharibu kila kitu, mpaka mabwawa ya umeme, majumba, piga kila kitu.
Aha.
Sasa atajenga lini? Gharama za kujenga ni ngumu. Ukraine imejengwa kwa kusuasua, kwa kuungaunga. Ukraine ile Mwakilembe imejengwa kwa kusuasua, kwa kuungaunga, kwa sababu ni nchi maskini ile Ukraine.
Mm. Mm.
Ni moja ya watu wengi hawajui, wanafikiri kweli Ukraine hawana hela. Ni nchi ya pili barani Ulaya kwa umaskini, nchi ya pili kwa umaskini.
Mhm.
Sasa kama ni nchi ya pili kwa umaskini, wanapataje? Wanapata wapi hela za kuingia vitani? Maanake hawana.
Ndio.
Kwa hiyo kama tangu mwaka 1917 mpaka leo hii wao ni maskini, wakapata uhuru wao miaka ya 90 mpaka leo hii wao ni maskini. Maana ni kwamba itawachukua miaka zaidi ya 100 mpaka 200 kujenga ile nchi, na watahitaji kuwa na shilingi trilioni 1 mpaka trilioni 2.
Mhm. Yeah.
Na kama vita vitaendelea Mwakilembe, itachukua miaka zaidi ya 300.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni hali ni ngumu, hawataweza.
Kweli.
Sasa Mwakilembe, jana nikwambia kwamba
Eh.
ile nchi utofauti ni kwamba wale wenzetu wale Marekani
Mhm.
wao wana teknolojia ngumu sana, teknolojia yao ni ngumu sana.
Ndio. Na
Yaani yale madege yao yale kuunda yale madege ni pesa nyingi sana.
eh. By the way, na ndio swali nilitaka kukuuliza kwa sababu tumeangalia hapa kuhusiana na bajeti ya Urusi ya ulinzi kwa mwaka tukapata ni zile bilioni 65.
Ndio. Mwaka jana, taarifa za mwaka jana na mwaka juzi ilikuwa ni bilioni 65 dola za Kimarekani USD.
Ehe. Ehe. Ndio.
Taarifa za mwaka huu 2023 ni bilioni 95.
Eh. Ehe. Sawa.
Hizo ndo zinafahamika, lakini wanakuambia watu kwamba bajeti yake ya Urusi wengi hawaifahamu, ni kubwa zaidi ya hiyo.
Sawa. Eh. Mhm. Okay.
Sawa. Bajeti ya China ni bilioni 300 na 90 hivi ya China.
Ehe. Aha.
Bajeti ya Marekani ya ulinzi ni bilioni 840 na kitu ya ulinzi ya Marekani.
Ndio.
Sawa. Sasa Urusi yeye bajeti yake mpaka sasa ambayo tunaifahamu ni bilioni 95.
Mhm. Eh.
Sawa. Sasa Mwakilembe wajiulize kitu kimoja. Urusi yeye ni 95, lakini anapambana mataifa zaidi ya 60, sio 30 tena, mataifa zaidi ya 60.
Eh. Ehe. Eh.
Umeona? Mpaka Kenya, mpaka huyu Mkenya jirani yetu hawa Kenya hawa.
Ehe.
Wanaiunga mkono Ukraine.
Tena.
Umeona? Wakenya wanaiunga mkono Ukraine kwa sababu juzi juzi hapa Zelensky alimpigia simu Ruto
Eh. Eh, ndio niliona hiyo.
na Ruto alipokea simu.
Aha.
Sawa. Sasa kama Zelensky anampigia simu Ruto na Ruto anapokea simu, maana yake ni nini?
Eh.
Kwa sababu viongozi wengi Afrika wanapigiwa simu na Zelensky hawapokei, lakini yeye Ruto akapokea simu.
Eh. Mhm. Mhm.
Na Mwakilembe katika rais wa ovyo. Na mwanzo mimi nilikwambia kabisa, mwanzo kabisa nilikuwa naingia katika rais wa ovyo ambaye hakuna atakachofanya Kenya.
Ehe. Ehe.
Na Wakenya hapo watusamehe kidogo.
Eh.
Rais wao huyu wa sasa ni mmoja ya rais wa ovyo kabisa.
Aha.
Hakuna kitu ataweza kufanya hapo Kenya, hakuna.
Eh.
Kwa sababu huyu ni mmoja ya kibaraka mtiifu kabisa wa magharibi, ni kibaraka vibaya mno.
Aha.
Unapokuwa kibaraka, maana ni kwamba wewe upo maalum kwa ajili ya kulinda maslahi ya wakubwa zako.
Mm. Mm.
Kwa hiyo huyu bwana Ruto hataweza, na ile Kenya inazidi kutitia, inatitia, inatitia.
Mhm.
Sasa wewe katika ulimwengu wa sasa Mwakilembe,
Mm.
usipende sana watu wakufahamu uko upande gani.
Mhm.
Kama rais ni hatari sana kwa Afrika kama rais.
Ndio.
Sasa yeye anafikiri kwamba Marekani atamsaidia?
Labda.
Kwani wewe unafikiri huyu Ruto anavyoongea na Zelensky anafikiri kwamba watamsaidia wazungu?
Mm. You never know, labda.
Kwamba Kenya itakuwa kama Washington au
Eh, inawezekana.
inaweza kama Washington au ikawa kama Dubai
Eh. Eh.
au ikawa kama Brunei huko.
Eh.
Hawataweza Mwakilembe kama walikuwa na mpango wa kumsaidia Kenya wangemsaidia zamani sana.
Eh.
Kenya ingekuwa iko mbali zaidi hapo ilipo leo.
Sawa,
Wanawasaidia tu akili.
sasa turudi sasa huku kwa Urusi. Na kuwaje Urusi yeye?
Nilikuwa nishaenda mbali zaidi.
Umeshaenda Kenya sasa, huko Kenya hawa ndugu zetu hawa, hebu tuachane nao kwanza. Hawa ni ndugu zetu bwana, kwambia hata ndugu yako akikosa basi hivyo ni ndugu yako tu, yaani hiyo iondoi ukweli. Lakini sasa turudi kule, inakuwaje sasa kuwa yani ni nini kinachopelekea bajeti ya Urusi ni ndogo kuliko bajeti ya hawa mataifa mengine, lakini ndio hawa Warusi wenye bajeti ndogo wana ufanisi mkubwa sana katika vita.
Haya.
Labda hili inakuwaje kuwaje? Yaani ni nini kinachosababisha wakatumia bajeti ndogo kwa ufanisi mkubwa kuliko wale wanaotumia bajeti kubwa kama ulivyosema madege ya Kimarekani hayo yanavyotengenezwa? Inakuwaje kuwaje?
Mwaka 1979 Mwakilembe ndio kipindi ambacho taifa la Iran aliingia kiongozi mpya.
Mhm. Sawa.
Waliingia hao wakina marehemu Kasimu Suleiman wakiwa vijana bado,
Mhm.
wakaingia wakina Ayatollah Khamenei wakiwa bado wana nguvu, ukaingia utawala mpya, lakini Marekani na Umoja wa Mataifa na Umoja wa Ulaya ndio kipindi pekee ambacho walimwekea vikwazo nani?
Mm. Eh.
Iran.
Mhm.
Lakini vikwazo vimekuwa vingi zaidi kuanzia miaka 2000 mpaka 2007.
Mm.
Mwaka 2012 wakamwekea vikwazo vingine vingi zaidi Iran. Sasa njia pekee aliyofanya Iran ni kuonyesha kwamba anajijenga kiusalama, analinda taifa lake na watu wake na rasilimali zake.
Mhm. Sawa. Eh.
Irani akaanza kujihusisha na utengenezaji wa silaha, lakini silaha zenye gharama nafuu, kwa sababu unapowekewa vikwazo unakuwa huna hela, hauwezi safirisha.
Ehe. Eh. Mhm.
Lakini changamoto zinakupa akili ya kuanza upya na kujifikiria upya na kutumia rasilimali zilizopo kujinufaisha wewe mwenyewe.
Ndio.
Sasa Irani yeye akaanza kuunda silaha nyepesi nyepesi.
Mm.
Ni silaha nzuri na ni hatari, lakini ni nyepesi, yenye gharama nafuu. Na mpaka sasa hivi katika moja ya kitu ambacho kimeushangaza ulimwengu ni silaha aina ya drones kamikaze.
Yeah.
Kamikaze ni jina lenye asili ya Kijapani.
Ehe.
Kijapani, yani kamikaze yake ni kujitoa muhanga.
Eh.
Historia yake ni tangu mwaka 1945 vita vya pili vya dunia.
Ehe.
Lakini kabla hapo neno kamikaze liliwahi kutumika miaka ya nyuma, kipindi Japan imeingia vitani na watu jamii ya Mongolia, kwamba kamikaze huwa ni upepo mkali, upepo ambao ulikuja mahususi kwa ajili ya kuangamiza meli za maadui wa Japan, wakaita kamikaze.
Eh. Mhm. Sawa.
Sasa Mwakilembe, kamikaze hizo Urusi na Iran wakaingia mkataba wa dola bilioni 40.
Mm. Ehe.
Urusi na Irani, Irani akamuuzia Urusi kamikaze nyingi, drones nyingi sana,
Na umesema kamikaze maana yake ni kujitoa mhanga, si ndio?
ina maana nyingi sana.
Sawa, lakini hiyo moja hiyo sawa.
Maana ya kwanza ni upepo wa Mungu, maana ya pili ni kujitoa mwanga.
Hiyo sasa nataka hiyo ya kujitoa mhanga. Kuna watu waliipa jina wakaibatiza AKA Mandonga, kwa maana kwamba hiyo kamikaze ukiipiga inalipuka, ikikupiga inalipuka. Ni kama Mandonga, akishinda yeye ndio nini, akishindwa yeye ni famous.
Ni kweli mimi nilikuwa naizungumzia sifa ya kamikaze, mojawapo ni hiyo.
Sawa.
Sifa ya kamikaze ni kwamba ukiitungua tu inalipuka, na ikitua chini inalipuka.
Ehe, ehe.
Yaani ile hamna namna utaweza kuishika ama kuiteka.
Ndo maana ya kujitoa mhanga sasa.
Ndio inaitwa ni suicide missile.
Sawa.
Ni aina ya kifaa ama bomu ambalo linajilipua lenyewe.
Mhm.
Kwa hiyo ukilipiga talipuka tu, na likitua sehemu yoyote ile kwenye ugumu inalipuka pia vile vile.
Eh, eh,
Ndio maana inaitwa kamikaze.
eh.
Kamikaze ni kundi la wanajeshi wa Kijapani ambao kipindi fulani hivi walienda kujitoa mwanga, walipakia ndege wakaenda kujibamiza kwenye ndege ya Kimarekani ili mali ile ndege isifike isifanikiwe malengo yake.
Ehe. Oh.
Sasa turudi nyuma kidogo.
Eh,
Sasa zile kamikaze, hizo ndege ambazo kwa Urusi Zilikuwa jina ya kamikaze.
eh. Mhm.
Lakini kwa Iran zinaitwa Fayete ama Shahidi.
Shahidi.
Ziko nyingi.
Yeah.
Umeona? Kuna Urusi ni kamikaze. Sasa hizo drones zote hizo asili yake ni wapi?
Iran.
Ni Irani.
Mhm.
Umeona? Za Urusi zipo zinaitwa Lancet. Zipo za Urusi zinaitwa Lancet ambayo ni hatari zaidi.
Yeah. Mhm.
Lakini drones hizi gharama yake ni nafuu sana.
Eh.
Drones moja inatumia dola 20,000, 10,000 mpaka 20,000 kuitengeneza.
Hii kamikaze.
Lakini madhara yake ni makubwa.
Ehe.
Madhara yake ni makubwa, na Marekani anayo moja inaitwa Ninja Bomb.
Eh.
Mfano hiyo hiyo, lakini ya Marekani ni gharama zaidi.
Ndio.
Sasa hizi drones ni nyingi. Kama Mwakilembe wewe wanaweza bomu kwa dola 10,000 mpaka 20,000, maana ni kwamba una uwezo wa kutengeneza zaidi ya 2,000.
Eh. Yeah.
Zaidi ya 2,000 mpaka 3,000, na nazo nyingi.
Ehe.
Sasa Marekani wao wanatumia mitambo ambayo ina gharama kubwa.
Mm.
Yaani wewe ni kichekezo kwamba watumia mtambo ambao gharama yake ni bilioni 1. Sawa?
Ndio.
Kwa kama Mwakilembe unazungumzia masuala ya hizi Patriot hizi ATACMS hizi, hizi Ahadi, hii mifumo ya ulinzi ya Marekani.
Mhm. Mm.
Sawa? Mifumo ya Marekani gharama yake ni mpaka bilioni 1.
Ndio.
Bilioni 1 mfumo mmoja wa ulinzi.
Mm.
Sawa? Zipo zingine dola milioni 500, 600, 300 mwisho.
Ndio.
Sawa? Sasa watumia mfumo wa ulinzi ambao gharama yake ni bilioni 1, sawa, kushambulia drones ambazo gharama yake ndio 10,000.
Eh.
Ni kichekesho.
Ehe.
Yaani kituko. Kwa sababu gani? Sasa nani anaingia hasara hapa?
Eh, ni huyu Marekani.
Anayeingia hasara hapa ni Marekani, na vile huwezi hutumia mifumo ya ulinzi ambayo gharama yake ni kubwa mno.
Yes. Mhm.
Kuanzia operation yake, kuanzia processing yake, kuanzia watu wake, kuanzia mabomu yake, yale maroketi, gharama yake ni kubwa mno.
Mm.
Lakini unatumia maroketi yenye gharama ya dola milioni 300 mpaka milioni 400 mpaka 500 kushambulia kakamikaze kadogo ambayo gharama yake ni dola 10,000 mpaka 20,000.
Mm. Mm.
Ndio maana unakuta Marekani inamuingia gharama kubwa sana, anazidi kupaka nini? Kupeleka misaada kila siku, kwa sababu Urusi anatumia simple technology, simple weapon, lakini gharama nafuu, lakini ni hatari.
Yeah. Technology. Yeah. Ehe.
Yaani nafuu lakini hatari.
Hatari. Eh.
Marekani yeye anatumia mtambo mikubwa, gharama kubwa, pesa nyingi, ni gharama lakini sio hatari.
Aha.
Sasa anayeingia hasara ni Marekani.
Yeah.
Zile drones zile ndio mpaka sasa hivi zinatumika, ambazo ni simple technology, ambazo kwa lugha ya kawaida Mwakilembe ni kwamba wewe utaingia hasara nyingi zaidi kuliko mwenzako.
Mhm. Eh. Ni kweli.
Sasa Urusi anatumia silaha za kawaida tu, nyepesi nyepesi nyepesi, zile ngumu ngumu amezipaki bado, zile silaha ambazo ni hatari amezipaki bado, hajazitumia hata kidogo.
Mhm. Ndio. Eh.
Atumia vyombo vyepesi vyepesi hivi kushambulia, ambao nyingi ni kamikaze.
Eh.
Atuma angani hapo 50 mnakoma nazo hapo, atuma 100 mnakoma nazo, anashambulia, ndio hizo anazitumia.
Ehe.
Wewe huku tumia mitambo ya mabilioni, bilioni 1, bilioni 2, na pia vile vile hizo hata kamsi hizo ama hizo Patriot zote hizo sahani hizo zinashambuliwa tu, zinapigwa zinapigwa zinapigwa.
Eh. Eh. Ndio.
Kwa maana ni kwamba ndio maana naona Zelensky anaingia hasara zaidi, Marekani anaingia hasara zaidi, na kila wiki, kila siku, kila siku wanataka wapeleke mitambo, wapeleke mitambo, lakini wanaingia hasara kwa mwenzao anatumia simple technology ambayo wao hawana.
Ehe.
Wao hawana. Ndio maana tunakoelekea sasa tunaona kwamba Urusi hizi vita anashinda kwa sababu yeye anatumia simple technology, uchumi na Mwakilembe iko hivi.
Ndio.
Unasikia Mwakilembe iko hivi.
Eh.
Hawa wenzetu hawa, hawa Warusi hawa hawapiganii hela.
Mhm. Eh. Ndio.
Hawapiganii hela.
Mhm.
Wanapigania taifa lao, sio hela.
Eh.
Huyu Marekani yeye anafanya vita biashara.
Eh.
Lazima aingie hasara.
Ndio.
Mtu mwenzako yeye anapigania uzalendo. Ana moyo, ni mzalendo, hataki hela.
Mm. Mhm.
Wewe unapigania hela, wewe mwenye hela utaingia hasara.
Ndio.
Mwakilembe, mimi yangu ni hayo.
Ndio.
Au kuna mengine bwana?
Ah, kwa mengine, kwa wakati mwingine nitakurudia tena, maana mengine hayakosekani na mengine ni mengineyo.
Haya. Haya, haya.
Ah.